Na neno moja kwako ya kwamba matatizo mengi sana ambayo umekutana nao katika mwaka wa 2021 kwenye maisha yako yametokana na watu wako wa karibu, yametokana mara nyingi sana na marafiki zako. Kwa hiyo nakuomba katika mwaka wa 2022, amua nani utatembea naye, amua nani utafanya naye urafiki. Usiogope kuachana na watu ambao hawakusogezi. Usiogope kuachana na watu ambao wanakutoa kwenye mapenzi ya Mungu, watu ambao hawakusaidii kufikia hatima yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 18 na mstari wa 24 kwamba yule anayejitafutia marafiki wengi ni unajitafutia uharibifu, lakini Mungu atakupa mtu mmoja ambaye ni rafiki, atakuwa hata zaidi ya ndugu, atakusaidia kufika kwenye hatima yako. Katika mwaka wa 2022 ninakuombea kwamba Mungu alete Jonathan ambaye atakubali kuacha faida zake na kukufaidisha wewe kwanza. Usiogope kuachana na watu ambao hawatakusogeza mbele. Mwaka wa 2022 ni mwaka wa kuambatana na watu ambao watakusaidia kufikia hatima yako. Mungu akubariki na Mungu akupe rafiki wa kweli ambaye atakuwa sapoti kwako. God bless you.